Ukiambiwa kwa haraka haraka utaje rappers wakali kabisa Afrika, nadhani utakuwa na majina yako, angalau ukaambia utaje ile top 5. Haraka haraka utamtaja msanii kama Cassper Nyovest, Khaligraph Jones, MI, Manifest, Nadia Nakai na wengine wengi ambao unaweza ukawataja pia. Najua listi utakuwa nayo. Kwa nini watu wengi hawamtaji Rosa Ree kutoka Tanzania? Ameamua kusema kwamba sasa yeye anajitambua kama best rapper in Africa. Haijalishi kama kuna rapa wa kiume, kuna rapa wa kike, ila yeye ni rapa namba 1 Afrika. Pamoja na kuitumia ngoma yake ya Blueprint kama mfano wa kuwa yeye best rapper in Africa, kuna sababu nyingine kibao ambazo amekuwa nazo Rosa Ree kuonesha kwamba yeye ni namba 1 in Africa. Tumezungumza na Rosa Ree ili kuthibitisha kile ambacho amekuwa akikiandika kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, hiyo ipo wazi na ni kitu ambacho kipo kwamba marapa wengi siku hizi wanakuwa wanaimba kuhusu maybe party ama nini, lakini hip hop ni real. Hip hop ni about reality, na mimi najichukulia kama nahubiri kitu ambacho kinanijia moyoni, kitu ambacho natamani watu wakifahamu na wajifunze kupitia mimi kama rapper. So I preach the truth, na ni kitu ambacho mimi naweza nikasema nimekiona kwa 2Pac. Sidhani kama kuna rapa mwingine naweza nikamzungumzia wa sasa hivi ambaye amewahi kudeliver messages za truth kama 2Pac. Kwa hiyo kwa sasa mimi najiona kwamba mimi ndo naleta kitu kama hicho kwa jamii, na sio zile ngoma za kusema kila siku tuna party, tunaonyesha mademu wenye makalio makubwa kwenye video. It doesn't make sense. So sometime inabidi tufanye mziki ambao una maana kubwa na unabadilisha maisha ya watu na unawa-inspire watu kuwa tofauti na kufanya vitu vikubwa zaidi katika maisha yao, kujiamini na kujua ametoka wapi na vitu kama hivyo. So for me, hip hop is real, hip hop is life, hip hop is kuzungumza ukweli, hip hop is truth. And hicho ndo kitu ambacho natamani na nataka kukideliver kupitia mziki wangu all the time. Yani kati ya wanawake, wanaume wote combined. So I will not speak kuhusiana na particular rappers, kwa sababu pia nawaheshimu na naheshimu game zao, lakini I'm the best.
Kumekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na video zako ambazo zimekuwa zikionyesha mateso na wengine wanasema kind of satanic. Kuna vitu fulani vinaonekana, kwa mfano kwenye ngoma yako ya Satan, Nasari na hata kwenye ngoma ya Blueprint pia kuna mateso mengi sana yameonekana huko, na video zote hizi zimekuwa directed na director Ivan. Hebu tuambie kuhusiana na hizi idea, nini ambacho mnataka kukiportray, ama ni wewe ama Ivan ambaye amekuwa akidirect video hizi?
Ukisema satani unamaanisha kwamba zina ushetani, which is not true. Hata nyimbo ya Satan inazungumza kuwapa watu moyo na kuwakumbusha kwamba they wanatakiwa kumkataa shetani. Not Sorry, I'm Not Sorry ni ngoma ya kusema kwamba siwezi nikakaa na ku apologize au kila saa nakuwa naomba msamaha kwa namna ambavyo nimeweza kuwa binadamu, kwa sababu binadamu tunapitia vitu vingi, lakini sio kila siku you apologize for who you are. That's who you are. Vile vile Blueprint ni ngoma ambayo inatukumbusha tumetoka wapi na inatukumbusha thamani zetu. So nyimbo zangu siku hizi yani zinakuwa zina message ambayo ya iko real, na mimi naamini kwamba hii ni hip hop. Inatakiwa kwamba kuwakumbusha watu sisi tuwe real, tuwe original, tujiamini na tujielewe pia, na tujue tumetoka wapi na tunaenda wapi. Idea ya video pia zinatoka kwangu mimi, na kuwa namuelewesha Ivan kitu gani nakitaka, na yeye pia anaua sana katika kuproduce hizo videos ambazo ana kudirect hizo videos ambazo anazitoa. So it's team effort, ni wote tunafanya as a team. So yeah.
Big time. Ngoma yako ya Blueprint iko hewani sasa. Umejaribu kuzungumzia masuala ya utumwa, umezungumzia masuala ya ukoloni. Ina relevance kiasi gani kwa maisha sasa hivi vile ambavyo tumekuwa tukiishi na kile ambacho umeamua kukionesha kwenye ngoma yako ya Blueprint?
Blueprint ni kwamba tunatakiwa tukumbuke tulipotoka. Ni rahisi sana kujisahau au kusahau sehemu ambazo tumepita kibinadamu tu, lakini pale ambapo tunakumbuka tunaweza kuappreciate yani ile originality yetu na authenticity au yani Kuwa tu original, kujua kwamba sisi tumetoka hapa na purpose yetu katika maisha ni hii, na sisi tuna ukubwa huu, kujua thamani yetu, kwa sababu nadhani mara nyingi tunakuwa hatufahamu thamani yetu kama Waafrika. Tumekuwa tunalishwa sumu na kuwa brainwashed, kuona kama maybe we don't mean much au wazungu ndo wana thamani kutuliko, which sio kweli. Kwa hiyo ni ngoma ambayo inatukumbusha kwamba sisi tuna thamani na sisi tuna uwezo mkubwa katika maisha, so we need to remember that.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu pale tu tunapozipandisha.